Rais wa chama cha wanasheria nchini LSK Faith Odhiambo hatimaye amesalimu amri na kujiuzulu kutoka kwa jopo la wataalam wa Rais William Ruto kuhusu fidia ya waathiriwa wa maandamano kama naibu mwenyekiti wa jopo hilo. Huku haya yakijiri, Mahakama Kuu ya Kerugoya imetoa amri za muda za kuzuia utekelezaji wa tangazo la gazeti la serikali kuhusu uteuzi wa jopo hilo.
I am confirming that number three from the order by Judge Kizito. I'm reading from the printed order here. It says a conservatory order staying the implementation or further implementation of Gazette number given there that appointed the panel of experts is given pending hearing of this application inter partes.
Yes, on my part, yes.
Petitioners to file submissions within 3 days, as you have agreed. The respondents and IPs 1, 20, 20 and 21 to file submissions within 7 days. Court clerk confirm hearing of these two at 10 a.m. on 21st of October. So the program is that we shall hear these two petitions on the 21st of October at 10 a.m. And then everything concluded, we shall deliver judgment in the two matters on the 11th of 11. Thank you very much.
Na hali ya kisiasa katika eneo la Mbeere Kaskazini imeendelea kuvutia vichwa vya habari hasa kuhusiana na umaarufu wa serikali kuelekea uchaguzi mdogo.